Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa vyama vya TANU na SP na baadaye CCM imejengwa katika misingi ya ujamaa na kujitegemea inayozingatia utu, usawa na haki.
Chama chetu ni taasisi ya kidemokrasia ambayo chimbuko la uongozi wake ni wananchi wenyewe, wanachama wa CCM na wapenzi. Hivyo uchaguzi tutakaofanya ni kielelezo muhimu sio tu cha ukomavu wa demokrasia ndani ya chama chetu, bali pia haki, usawa, amani na maendeleo, mambo ambayo ndiyo nguzo za itikadi na siasa zetu.
Misingi hii imeimarishwa na siasa safi na uongozi bora wa CCM na imekuwa ndiyo nguzo ya kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa.
Bila Chama cha Mapinduzi,
CCM itaendelea kuzisimamia serikali zake kuhakikisha kuwa zinazingatia, kulinda na kudumisha misingi hii adhimu.
Serikali hii iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusimamia serikali, na ili tuweze kuisimamia serikali lazima CCM iwasikilize wananchi. Nataka niwasihi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, nendeni mkawasikilize wananchi, nendeni mkasikilize kero za wananchi na mzifikishe kero hizo serikalini ili kero za wananchi ziweze kufanyiwa kazi.
Chama cha Mapinduzi, wapinzani wangetoka wapi? Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, mshikamano tungepata wapi? Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Karibu katika kufuatilia ziara ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Ndugu Daniel Godfrey Chongolo na wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi CCM, Ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ni katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, pamoja na ndugu Isa Haji Gavu ambaye ni katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Organization.
Chama kiheshimiwe. Chama cha Mapinduzi, chama kiheshimiwe. Chama jamani, chama, chama
Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2023 hadi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2023 kulifanyika ziara yenye lengo la kuimarisha uhai wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya shina, kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM pamoja na kusikiliza na kutatua kero za wananchi.
Cho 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 cho. Chama cha Mapinduzi.
Ziara ilianzia katika wilaya ya Mpwapwa ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM na wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi CCM walipokelewa katika ofisi ya chama wilayani Mpwapwa.
Viongozi tumetoka kwenye taifa, tumekuja mpaka ngazi ya shina. Hii ni kwamba tunatambua wanachama wetu wa shina, tunawaheshimu wanachama wetu wa shina, lakini kubwa, sisi ndio watendaji wenu, watumishi wenu, tunakuja mtutume ili tuwafanyie kazi. Mpwapwa oye! Mpwapwa oye! Katibu mkuu, wewe umekuja ukituongoza sisi. Kazi yetu ni kusikiliza haya yalipo, lakini mimi naomba niseme jambo moja. Viongozi wenzangu na wanachama wa Chama Mapinduzi ambao mko katika maeneo haya, ndiyo mnaotakiwa myafanye. Mteremke kwenye ngazi huku za shina, msikilize wananchi wanasema nini. Upande wa serikali, watendaji waje wawasikilize, wale ndio wanaowatumikia nyie, na nyinyi ndio Chama cha Mapinduzi mlichoshika dola, mnahakikisha mnasema yale mliokuwa nayo, lakini na watendaji wanatekeleza, kwa sababu wale ndio tumewapa dhamana ya kwenda kusimamia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba inatekelezwa.
Tupo hapa kwa madhumuni ya kukijenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Yameelezwa mengi, na bahati nzuri leo katika ziara hii ya katibu mkuu tumeingiza wanachama wapya katika chama chetu. Bahati mbaya, wakati risala inasomwa na mwenyekiti wetu wa shina ameeleza miongoni mwa matatizo magumu sana yanayokisumbua chama chetu, nalo si jingine ni tatizo la kutokulipa ada kwa wanachama wetu. Hiki kimekuwa kilema, na bahati mbaya zaidi tunaingiza wanachama wapya, lakini tunawarithisha kilema cha kutokulipa ada ya wanachama. Hili ni tatizo baya, na tukiendelea hivyo tutakuwa hatukitendei haki na hatulei wanachama wetu vizuri. Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti wa shina, mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa na viongozi wote, tuhimizane sana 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 katika ulipaji wa ada ya wanachama, kwa sababu pasi na kulipa ada ya wanachama maana yake tunakidhoofisha chama chetu.
CCM oye! Ndugu zangu, mimi na wenzangu tunakuja huku kama nilivyosema mwanzo, kuja kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bila kujenga msukumo wa kuimarisha chama chetu, mambo ya msingi si rahisi sana kuyaona yakitoa matokeo chanya. Sasa hivi huku kumefunguka, kuna umeme, yani Kibakwe na kwenyewe kuna nini? Kuna umeme. Jamani, haikuwa anasa. Zamani umeme ulikuwa unaweza ukafikiria utafika huku, ilikuwa ngumu. Nimekuja mara nyingi huku. Mazingira ya wakati huo sio ya sasa. Mazingira ya wakati huo, wakati Wahehe wanapanda milima kutoka Ruambuyuni, kutoka Image, kutoka maeneo yoyote ya kule chini kupanda huku, walikuwa wanakuja huku kwa sababu kulikuwa na uoto wa asili mzuri sana. Kulikuwa na maji mengi yanayotiririka milimani, kulikuwa na mazingira mazuri ya kilimo yanayofaa kwa kilimo na maisha. Sasa tumeenda kwenye finyungu, si ndio mnavijua? Badala ya kwenda kule tutengeneze mazingira yawe mazuri, sisi ndio tumekuwa waharibifu namba moja. Hilo halikubaliki. Na mimi ni kiongozi, nimepewa dhamana, nikifika nikawaambia haribuni, kesho na kesho kutwa laana ya uharibifu itakuwa ya kwetu. Mateso ya uharibifu yataturudia sisi na kizazi chetu kijacho. Sisi tusiwe daraja la kuharibu mazingira, tukawarithisha ukame, tukawarithisha jangwa vijana na watoto na wajukuu wetu. Ni lazima tujue tuna wajibu wa kulinda vyanzo vya maji.
Baada ya kukagua miradi mbalimbali na kuimarisha uhai wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya shina, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa sekretarieti walikutana na wananchi katika mkutano wa hadhara ambapo walipokelewa kwa burudani tofauti tofauti. Na baadaye sera za kukinadi Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya CCM zilianza kutolewa.
Toka tumeingia Kibakwe, tumeenda tumekagua miradi, tumeona miradi ya maji, elimu pamoja na afya. Yote hii ni chini ya Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuliomba ridhaa ya kuongoza serikali hii, ametupa yale aliyoahidi. Hakuna lililolala, hakuna lililosimama. Yote tumeyaona na bado tuendelee kutegemea mambo mazuri, mvua ya maendeleo inyeshe, na sisi kazi yetu Chama cha Mapinduzi kukitetea, kukisimamia, kukielezea na kuendelea kuonekana kwamba Chama cha Mapinduzi kinao wanachama kweli kweli.
Hatuwezi kuongoza kwa nguvu, tutaendelea kuongoza kwa ridhaa, na ridhaa za wananchi hawa Zinatokana na utekelezaji kwa vitendo yale ambayo tumewaahidi. Tuendelee kuwasihi na kuwaomba watendaji wa serikali muendelee kuongeza kasi, ufanisi, mshikamano, umoja ili kutimiza ahadi zetu kabla ya muda uliokusudiwa. Tuendelee kuwaomba sana wananchi wa Tanzania, endeleeni kukipa mkono, endeleeni kukiunga mkono, endeleeni kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, endeleeni kushirikiana na viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Wangetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah. Bila Chama cha Mapinduzi mshikamano tungepata wapi?
Ulifika wakati wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Daniel Godfrey Chongolo kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hasa katika serikali hii ya awamu ya sita.
La pili, tunakuja kukagua miradi ya maendeleo. Tunakuja kukagua miradi ya maendeleo, miradi iliyoahidiwa na ilani ya uchaguzi ya CCM ya miaka mitano hii tunayoendelea nayo. Humo ndani ndio kwenye ahadi zote za msingi. Na tatu, tunakuja kuhimiza uhai wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongoza serikali. CCM oye! CCM oye! Hayo ndiyo mambo matatu ambayo tunakuja kuyafanya. Kwanza niwaletee salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye mapema asubuhi nilipokuwa natoka Mpwapwa kuja huku Kibakwe, mapema kabisa. Kaambia Mheshimiwa Rais, leo ninaenda Kibakwe. Kaniambia huko Kibakwe si ndio kwa Simbachawene? Nikamwambia ndio, huko huko. Akasema ninajua kwamba la kwanza watalokuuliza ni barabara, barabara ya kutoka njia panda ya Kongwa kuja Mpwapwa, kutoka Mpwapwa kuja wapi? Kuja wapi? Akaniambia niwaambie analijua na itajengwa. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia?
Mtazamaji, tukumbuke kuwa ilani hii ni tamko na ahadi maalum ya nia inayodhihirisha uwezo wa CCM kuendelea kuongoza nchi, kuleta ustawi wa Tanzania wote na kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wananchi, hususan wanawake, vijana, watoto, wazee pamoja na watu wenye ulemavu.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Katika miaka mitano ijayo, CCM itahakikisha matarajio ya wananchi katika nyanja zote yanafikiwa. Chama cha Mapinduzi kinawaomba Watanzania wote waendelee kukiamini na kukichagua ili kiendelee kuongoza nchi na kuleta maendeleo makubwa na ya haraka kwa faida ya wananchi wote.
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi.
Dodoma wilayani Kongwa, katika mwendelezo wa ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ilifikia katika wilaya ya Kongwa.
CCM oye! CCM oye! Wamalizi wanamalizia katikati. Kwa nini? Kuna nini kina mama? Kuna nini kina baba? Watoto kwa nini wamalizi shule? Watoto wakienda shule, wakirudi kutoka likizo, wazazi fuatilizieni watoto wanafanya nini? Watoto wamesoma nini? Shuleni kuna nini? Lakini mkiwacha watoto wanaenda wapi?
Msizalishe watoto wanaoenda kufanya kazi za nyumbani, au sio? Lakini pia kuolewa. Wengine wanaolewa katikati, wakina baba na wakina wanaume. Wanaume oye! Muwaogope watoto hawa, msiwafuate. Na nyinyi watoto wa kike, kila saa sema don't touch, don't touch, don't touch. Sawa? Nataka niwasikie mseme don't touch, touch here, no. Touch there, no. Lazima mjue kusema hapana.
Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati wananchi wa jimbo la Kongwa, wilaya ya Kongwa na eneo hili la Songambele kwa namna mnavyojitoa katika kuchakata na kufanya shughuli za maendeleo, lakini katika imani yenu kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Mnazo sababu za kukiunga mkono na kukiamini chama chetu cha Mapinduzi, na sababu kubwa kuliko zote ni utayari wa chama chetu katika kuharakiza maendeleo kwa nchi hii. Utulivu wetu, sera zetu, mipango yetu, uthabiti wetu, umakini wetu, uwajibikaji wetu ndiyo kichocheo cha kuwafanya nyinyi muungane na wananchi wengine wa Tanzania katika kukipa imani, ridhaa na nguvu ya kuendelea kwa chama kinachotawala katika Tanzania.
Mimi hawa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nawaaminia sana, hawana matatizo. Kura za CCM ni lundo, sisi tutajua namna ya kuzipata na wao wanajua namna ya kuzitoa. CCM oye!
Nimekuja kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ambayo ndiyo iliyobeba ahadi zilizofanya CCM ichaguliwe. Ilani yenye kitabu chenye kurasa 303. Kitabu kikubwa kabisa. Humo ndani kimebeba mambo yote ya msingi kwa ajili ya maendeleo yetu, ikiwemo barabara ya kuanzia Arusha kuja Old Estate, kuja Kibaya, kuja Songambele mpaka kufika roundabout ya wapi? Ya Kongwa. Hapo vipi? Hapo vipi? Na pale NARCO haiishii pale, inatakiwa ipitilize iende mpaka roundabout ya wapi? Ya Kongwa. Kule ndio mwisho. Hatutaki mjomba aanzie vumbi alafu ndio aingie kwenye lami. Tunataka lami ianzie mwanzo mpaka mwisho. CCM oye!
CCM inatambua kwamba mageuzi ya kujenga uchumi wa viwanda ni lazima yaendane na mageuzi ya kuongeza tija kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Juhudi za kukuza tija kwa wakulima wadogo, wavuvi wadogo na wafugaji ni vigumu sana kufanikiwa bila ya kuimarisha ushirika katika uzalishaji na masoko. CCM inatambua kwamba kwa vile theluthi mbili ya nguvu kazi ya nchi ipo vijijini na inajihusisha na kilimo, ufugaji na uvuvi, lakini nguvu kazi hii inapata theluthi moja tu ya pato la taifa. Ni wazi kwamba tija ni ndogo, na ili kuongeza tija vijijini na kuleta mageuzi ya kiuchumi kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, CCM inatambua kwamba ni muhimu kuhakikisha vyama vya ushirika vinaendelezwa kwa kuongezwa kitaalamu na kidemokrasia. Katika mwendelezo wa ziara yake, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM na wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi waliwasili Narco, ranchi ya wilayani Kongwa. Lengo ni kujionea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Hapa mmeanza, tunawapongeza, lakini tunaomba kasi iwe kubwa. Na msiishie kuwa na ng'ombe kwa ajili ya uzalishaji hapa. Zalisheni mbegu sasa kwa ajili ya kusambaza kwa wananchi. Ninajua Heifer wananunua mbegu ya ng'ombe bora kwa ajili ya kusambaza kwa wananchi. Wako nani na nani, wengi wanafanya hivyo. Tusiache wanunue kwa watu wa kienyeji wakati sisi kwetu tuna uwezo wa kuwa daraja la kufanya hivyo.
Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutoa kipaumbele katika sekta ya afya kwa kuwa inagusa maisha ya Watanzania na ustawi wa taifa letu. Lengo la chama ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya na sio bora, ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa na kuboresha maisha yao.
Kazi iliendelea katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuangalia uhai wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya shina, ambapo wilaya ya Chamwino ilikuwa ni miongoni katika utekelezaji wa miradi, ikiwa ni ahadi iliyokuwa ya CCM kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi mwaka 2025.
Chama chetu kina mfumo wa uongozi kuanzia ngazi ya chini kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa. Haitakuwa busara sisi tuwe tunalukaluka tu, lazima tutembelee mfumo wetu, alafu baadaye tukiwa na ajenda za jumla tunakuja kwenye mikutano ya hadhara. Lakini kwanza tunaanza na mfumo ambao umetengenezwa na kuratibiwa vizuri na katiba ya chama chetu na uongozi ulioasisi chama chetu.
Chama cha Mapinduzi.
Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuchukua hatua za kuendeleza rasilimali ardhi kwa kutambua kuwa hiyo ni rasilimali muhimu katika uhai na ustawi wa binadamu na taifa. Chama kitahakikisha serikali inaweka mikakati madhubuti ya upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na ustawi wa watu wote kwa kuzingatia sera, sheria, miongozo na taratibu za uendelezaji wake. Dodoma wilayani Kondoa, ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM iliendelea kupeperusha bendera ya CCM kwa kuangalia uhai wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya shina, na baadaye kufanyika mkutano wa hadhara wenye kutatua changamoto zinazowakumba kwa wakati huo.
Pori la akiba la Mkunganilo limeanza 2006. Tukiwauliza jieni hawasemi. Hao hawana jieni, maneno tu. Nani kaweka saini jieni hiyo? Wakasema Mkapa. Tukawaambia mmegushi nyaraka, leteni jieni. Wana jieni mbili. Jieni namba 306 ya mwaka 1996, jieni namba 307. Wapi na wapi? Hawana jieni hao. Leo hii ukiondoka wewe, meneja aliyoko mwambie akuonyeshe jieni namba 306 uone walivyogushi nyaraka hao. Mimi ndio maana nakusikiliza. Mgogoro huu umenikuta mimi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kijiji pale.
Kwenye hili jambo la Mkungunero, kwanza ni jambo lililokaa muda mrefu sana. Mimi nimekuja hapa mwaka 2013 kama sijakosea, tukaenda kwa Delo mwaka 2013. Nilikuja na mzee Kinana hapa, tukaenda kwa Delo. Uongo kweli? Tatizo lilikuwa hili hili. Leo ni miaka 11. Mimi nilikuwa msaidizi wa Kinana, sasa mimi ndio bosi wa Kimbisa, si ndio? Nimerudi tatizo hilo hilo. Hii haiwezekani. Sasa mimi ninalichukua naondoka nalo. CCM oye! Hatuwezi kuwa tunakumbatia na kuyafurahia matatizo. Kama jambo lina changamoto, linalalamikiwa, ni lazima viongozi tujue tuna wajibu wa kukaa na kulitafutia majawabu.
Dodoma wilayani Chemba, katika kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa sekretarieti ya chama hicho waliendelea na ziara kwenye kukagua uhai wa chama hicho ngazi ya shina, ambapo msafara ulizuiwa mara kwa mara kwa lengo la wananchi kutatuliwa kero zao, na hali ilikuwa hivi.
Ndugu zangu wa Mondo na Chemba, kwanza niwashukuru kwa kutupokea hapa kwenye kata hii ya huyu Bwana Sambala. Nimefurahi sana kufika hapa kwa mara nyingine. Nimeshakuja kama mara 4, hii sasa itakuwa ya 5. Hii njia wakati ule ilikuwa ukipita utafikiri unaenda kwenye eneo ambalo hujui, lakini leo nimekuja, njia inavutia, inapendeza na tunaenda kwa spidi kubwa. Hongereni sana. Tulivyokuja mara ya kwanza miaka kama 10 iliyopita, nilipofika hapa tuliambiwa kilio kikubwa kilikuwa ni changamoto ya maji. Sasa hivi bado ni changamoto imeisha.
Wangapi wanasema imeisha? Wanyoshe mkono.
Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ni kawaida kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa sekretarieti ya CCM kusikiliza kero za wananchi na kuagiza kutatuliwa. Sera ya msingi ya CCM kuhusu huduma za jamii ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi anakuwa na fursa kupata huduma za jamii bora na za kutosha bila kikwazo. Kupitia ilani yake ya mwaka 2015, serikali ya CCM ilitekeleza sera, mikakati na mipango mbalimbali katika kufikia azma hii. Sura ya tatu inatoa muhtasari wa mipango iliyotekelezwa, mafanikio yaliyopatikana na mipango inayotekelezwa katika ilani ya mwaka 2020-2025 ili kuendelea kuimarisha na kupanua huduma za jamii nchini, ikiwemo elimu, afya, maji na ustawi wa jamii. Dodoma, wilayani Bahi. Ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM na wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi waliwasili katika wilaya Bahi, ambapo waliangalia uhai wa CCM katika ngazi ya shina.
Kwa kweli tuna furaha sana, tumefarijika sana katika mashina ya Bahi, mashina yako 42, sisi shina namba 18 kupata nafasi ya mgeni mkubwa kama huyu. Tunashukuru sana.
Maelekezo yetu kwa serikali, skimu 22 ambazo zimetengewa zaidi ya bilioni 290, ikiwemo na zile nyingine zaidi ya 100 au bilioni 90 ambazo zitaenda kwenye skimu nyingine ambazo zinaenda kukarabatiwa na nyingine kwenda kufanyiwa upembuzi yakinifu na mambo mengine, wahakikishe zinatangazwa haraka. Lengo la kuzitangaza haraka ni nini? Zikishatangazwa zikaenda kwenye manunuzi kama alivyosema, maana yake uhakika wa kumpata mkandarasi mapema unakuwepo.
Katika kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2023, ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi, ambapo walitembelea miradi tofauti tofauti. Lengo ni kujionea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Utatuzi wa migogoro ya ardhi na kuimarisha hifadhi za wanyamapori kwa kuhalalisha vijiji 920 kati ya 975 vilivyokuwemo ndani ya hifadhi. Aidha, migogoro ipatayo 10,120 imetatuliwa kiutawala na migogoro 112,243 imetatuliwa kupitia mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya.
Bila Chama cha Mapinduzi mshikamano tungepata wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi Kiswahili kingesemwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi.
Ziara ya katibu mkuu ilihitimishwa katika kiwanja cha Mtekelezo kilichopo jirani na shule ya Central wilaya ya Dodoma. Shamra shamra, nderemo na vifijo vilitawala.
Eti wataweza kweli kushindana naye? Hey, wataweza kweli kushindana naye? Hata wakiungana matusi kumtukana. Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi sina la ziada. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Imetolewa na Idara ya Itikadi na Uenezi CCM Taifa, chini ya ndugu Sofia Edward Mjema, katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Taifa. Na kwa niaba ya wote walioshiriki, asanteni na kidumu Chama cha Mapinduzi CCM.